Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya. Wazungu kila siku wanatuambia kwamba love is blind, yani mapenzi ni upofu, lakini hii si kwa wote. Unasema hivyo kwa sababu sometimes kwenye mahusiano unaweza kukuta kwamba unayafumbia macho hata vitu ambavyo mtu wa nje anashangaa kwamba kwa nini upo kwa jamaa fulani, kutokana na vitu ambavyo anakufanyia, lakini kwa sababu mwisho wa siku mapenzi ni upofu, no way out, inabidi tu uvumilie. Sasa mpenzi wa star muziki wa Bongo Flava, mpenzi wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna aka Mama Kijacho, yeye kwa upande wake bana ameweza kufunguka kwamba yeye ikiwa itatokea kwamba mpenzi wake huyo atasaliti, basi atamwacha na wala hatomshika kabisa. Hayo ni maneno ambayo ameandika Tanasha kupitia kwenye Insta story yake. By the way, ilikuwa ni video ambayo Tanasha alikuwa anaimba wimbo fulani wenye maneno hayo mazito ambayo watu wamesema kwamba safari hii Diamond Platnumz kapatikana. Kupitia Insta story yake maneno yake yanasomeka hivi: "And yeah, I love my baby daddy, but if he another bitch, I won't ever ever touch him. He knows it." Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Tanasha kupitia kwenye Insta story yake. Ulikuwa ni wimbo, amekoti maneno kutoka kwenye wimbo ambao alikuwa anausikiliza. So kwa upande wa Tanasha Donna anakuambia kwamba anampenda kweli baba kijacho wake huyo Diamond Platnumz, lakini ikitokea kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mtu mwingine, basi anajua kabisa hatomgusa na hata yeye mwenyewe anafahamu. So Diamond Platnumz anafahamu jinsi Tanasha Donna alivyo kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Ikiwa itatokea kwamba amemess up mara moja tu, amecheat, basi itakuwa ndo mwisho wao. Hayo ni maneno ya Tanasha Donna. Watu wanasema kwamba Tanasha, are you serious? Kwa maana mpenzi wako hato cheat, kwa sababu tumezoea kwamba obvious wanaume huwa tunasemekana kwamba huwa tuna cheat, japokuwa sio mimi, mimi huwa si cheat. So watu wanashangaa kwa nini Tanasha amesema hivi kwamba ikitokea mpenzi wake amecheat basi atamwacha. Anajiaminisha vipi kwamba Diamond Platnumz atakuwa na yeye tu siku zote, hatomcheat? Ina maana Diamond Platnumz kala kiapo cha aina gani mwenzetu mpaka safari hii amue kutulia kiasi kama hiko? Tunajua kwamba kilimtokea Zari the Boss Lady, mwisho wa siku Diamond Platnumz akacheat tena akaenda kuzaa na Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto kukaa naye kwenye mahusiano hivyo, yani mahusiano ya public, walikuwa na mahusiano ya chini chini ambayo mwisho wa siku mimba ndio ilikuja kuonesha kwamba wawili hawa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na mwisho wa siku toka kwa Hamisa Mobetto kahamia kwa Tanasha Donna. Je, Diamond Platnumz utakuwa ni mwisho wa kuchiti? Hilo ni swali ambalo Watanzania na watoto wanajiuliza, mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Tanasha Donna. Kwa nini Tanasha ameandika ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wake kwenye Insta story yake? You can drop your comment hapa. Kwa wewe unavyomwona Diamond Platnumz anaweza kuvumilia, anaweza kufuata masharti haya ambayo Tanasha Donna amempa? You can drop your comment, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ.